Hii ndio namna ambavyo timu ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika inapaswa kucheza kwenye michuano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania. Hiyo tu kupunguza ni pointi tatu ambazo zimewanyima Yanga usingizi kusema kweli.
Mechi ya leo.
Yes, Yanga walali tumbo la kuhara, wana tumbo la kuhara.
Kwa nini wakati wanaongoza?
Tumbo linasokota. Kwa sababu sasa hivi wanaangalia Yanga katika hesabu zao. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma Simba alikuwa anampigia Yanga hesabu msimu tena uliopita tu kwamba Yanga akikutana na Namungo anaweza akabanwa, Yanga akikutana labda na Azam anaweza akabanwa, Yanga akikutana na KMC anaweza akabanwa, lakini Yanga alikula vizuri, aliwalamba vizuri wale pale. Lakini Yanga hesabu zao walikuwa wanajua katika mechi nne ambazo Simba anacheza kila baada ya siku mbili, kwa maana tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11, walikuwa wanajua mechi pekee ambayo itawazuia Simba, itawapa wao furaha ni hii hapa dhidi ya JKT Tanzania. Kwa nini? Ni timu ambayo kwanza haichangamani na upande wowote. Hapa unaingiaje? Simba wenyewe tu jana walinyimwa dressing room wajaenda.
Kuna kauli ipo inatembea ya CEO wa JKT akisema kwamba nyinyi ni familia, kwa hiyo mnaweza mnatunyima.
Gani? Kwamba sasa yule ameongea, lakini si umeona game. Mimi katika vitu ambavyo navipenda ni kwamba unaweza ukasikia kauli kama hizo, lakini bado mpira ukauona uwanjani. Lakini kwa kauli ambazo unaweza kusikia Yanga anakutana na timu fulani, halafu baadaye kweli ukaona kikosi kilichopangwa inasikitisha, kikosi cha tatu labda au cha nne, au unaona labda kipa anarudisha mipira hivyo. Kwa hiyo mimi natamani kuona kauli zinatoka alafu tunaona mpira uwanjani. Mfano kama leo JKT walivyocheza mpira, unawezaje ukasema kauli ya Jemedari labda pengine ilikuwa inaleta changamoto yoyote? Mpira umepigwa, Simba alikuwa anaomba mpira uishi, wewe ulikuwa unasikia dakika ya 89 refa agiza agiza. Kwa nini? Kwa sababu anaona kabisa anything can happen. So to me JKT ni moja ya timu ambayo inatoa challenge kwenye ligi na natamani wawe hivi hivi. Kuna timu nyingi za jeshi of course zilikuwa zinafanya vizuri, lakini zinaanza kupotea kwenye ramani.